Nipo na Muhaya hapa KMC Complex Mwenge. Mashabiki wa Simba, leo ndio leo na leo ndipo ambapo itafahamika ni wanyonge kwa upande wa mashabiki wa Young Africans ama wanaenda kutetea jahazi lao kwa upande wa wachezaji wao. Karibu sana tuzungumze na Muhaya. Upo vizuri?
Niko poa, niko poa, nishajiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani kukipiga tu.
Mbona umeanza kwa bashasha sana?
Nakwambiaje? Tumechoka uteja, ni muda wa kuachana na uteja ambao tulikuwa tumeuzoea. Maana ukisema Yanga akiongea tukae kimya ilikuwa ni muda ulioisha. Sasa hivi ni muda unaofuata, sio kukaa kimya. Ni kuamua kuongea kwamba sasa hivi ule mchawi aliyokuwa anatuloga basi kafa. Amini hivyo.
Nataka mkakatetee jahazi la wachezaji wenu.
Leo ndio tunaondoa uteja ambao ulikuwa unatusumbua sana.
Tuangalie namna ambavyo wewe mwenyewe binafsi wewe unacheza namba ngapi?
Leo niko namba 4.
Namba 4.
Leo niko namba 4.
Ina maana tunakufananisha na Lucien Delorme.
Yaani leo ndio utaona kwamba sisi ndio wachezaji. Yaani leo tunataka tuoneshe mashabiki kwamba kuna vitu wanakuwa wanakosea, wajifunze kwetu kwa mashabiki. Tuliozoea kukosoa.
Yaani mnaenda kuwafundisha wachezaji wenu.
Yaani leo tunaamua sisi. Wao ndio watukosoe wao sasa. Tumezoea kuwakosoa. Wao ndio iwe daraja la kwanza kutukosoa sisi. Waangalie tutakavyokuwa tunakipiga. Na kama namba 4 unavyoielewa au namba 2 unavyoielewa. Zote hizi nazikava mimi.
Sio kawa duka na wewe Muhaya.
Haiwezekani. Zile tackling tulizianzisha sisi.
Watu wakawa watu wasije wakafanya ndo njia kwako ya kupitia.
Nakwambiaje?
Sababu ukiangalia Young Africans wana mawinga wazuri, akina Godi Yanga wapo, akina Uchebe, akina wapo wachezaji.
Hiyo ndio itakuja kufahamika kwamba Godi Yanga anaweza kampita Muhaya au atabaki yeye, mpira utabaki na mimi.
Tuzungumze sasa kwa namna ambavyo maandalizi pengine umekaa na wachezaji na mmekaa na mashabiki, umekaa na mashabiki wenzako wa Simba, mmeambiana nini hasa kuelekea huu mchezo wa mashabiki dabi dhidi ya Young Africans? Ni kitu gani ambacho
Kwanza kabla ya yote ngoja nikwambie ni kitu ambacho tulikuwa tunaondoa. Tunaondoa kwanza uteja ambao ulikuwa umezoeleka, kufungwa fungwa mara nyingi inakuwa sio nzuri na wala sio picha nzuri katika familia tunazoziishi, kwa sababu nyumba moja anaishi Yanga, anaishi Simba. Lakini nataka niwaambie kitu kingine ambao kiko wazi ambao wamejaribu kukifanya. Sio kwa mashabiki tu wa Simba na Yanga. Hii ni organization ya mashabiki wote wa Tanzania. Hata walioko Azam wanaweza kana ipenda Simba, au walioko Kagera anaweza kana anaipenda nani? Anaipenda Yanga. Kwa hiyo wote wanaweza kucompensate wakabaki kwa upande wa Yanga au upande wa Simba, tukatoa kitu kimoja ambao kinakuwa ni nini? Ni kizuri. Ni organization nzuri ambayo tunataka tuionyeshe kwamba mashabiki upande wa Simba leo ni siku ya kufanya vizuri zaidi na zaidi, ili watu wengine ambao tulikuwa tunakaa tunawachambua sisi, tunaongelea sisi, na wao leo wapate sababu ya kutuongelea sisi.
mchezaji gani hatari kwa upande wa Young Africans ambaye unatakiwa kuwa naye makini sana leo?
Unajua hii ni siri ya kambi, lakini ninavyoona yoyote yule, kwa sababu Simba amejiandaa kimkakati. Sisi tuko kimkakati, unajua.
Mpo kimkakati zaidi.
Tuko kimkakati zaidi. Ndio maana leo umeshaona dalili yenyewe. Vu lishanyesha. Sasa likinyesha unategemea nini?
Kwamba mnashinda Muhaya.
Mbona iko hazi?
Wanasema wao wanasema kwamba wanamifunga kwa upande wa wachezaji na kwa upande wa mashabiki pia wanamifunga.
Ndio hiyo leo mtakuja kuona kama mvua ikinyesha ni halali kwa Simba au ni halali kwa Yanga. Mimi nakuacha hivyo.
Listi ya waamuzi pale namuona Kasim Panga yupo, Tatu Malogo kutokea Tanga. Ni wazi kabisa waamuzi mechi hii haina kisingizio wala haina lawama.
Hiyo ni kweli. Unajua walivyokuwa wananitajia waamuzi, lakini kaa ukijua kwamba tuna mtu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi ambaye atakuwa anaangalia kinachoendelea. Mmoja hapo anaitwa GB64. Kwa upande wa Simba ndiye atakuwa na ratibu kila kinachoendelea pale. Kwamba huyu afanye hivi waende hivi. Mimi sitegemei kwamba tunaweza kwenda kufeli wakati tunamuona GB64 atakuwa ndani ya nyumba. Yeah.
Tuambie kwa namna ambavyo huu mchezo wa leo mnapeleka ujumbe gani kwa upande wa wachezaji?
Kwa upande wa wachezaji tunaonyesha moja kwa moja kwamba kitu ambacho tunakifanya sisi kwanza ni kizuri. Sawa, ni kizuri. Ni umoja uliotukuka, kwa sababu wale sisi mashabiki huwa tunakuwa namba 12 uwanjani. Sisi ndio tunaweza tukachochea kinachoendelea uwanjani na sisi ndio tunaweza tukahamasisha wachezaji. Kwa hiyo sisi sasa baada ya kuhamasisha leo tunataka wachezaji wenyewe wale kutuhamasisha sisi. Sijui kama na sisi tunataka na sisi tunapeleka ujumbe kwamba ukiangalia namba 4 ikiwa imekaa, imekaa kweli.
Na nyie mnapeleka funzo kwa mnapeleka ujumbe kwa wachezaji.
Ukiangalia namba 9 imekaa, imekaa kweli. Kwa hiyo vile vile na wenyewe unaweza kupata cha kujifunza kupitia kwa mashabiki ambao kila siku ndio wanakuwa wanafanyaje, wanashangilia wao.
Kwenye mazoezi ya mwisho jana ulikuwepo?
Mazoezi ya mwisho nilikuwepo.
Umeona alichokifanya Young Africans kuingia uwanjani na kwenda kuchukua mchanga ambao mnakuwa mnafanya mazoezi.
Sasa ngoja nikwambie, unajua hivi vitu ni sayansi, mpira ni sayansi. Ni jinsi ya kumchezea mwenzio akili. Ila sasa walikolalia wao ndio tumeamkia sisi. Unanielewa mpaka hapo? Walikolalia wao ndio tumeamkia sisi. Mimi nadhani ni issue ndogo sana, ilikuwa ni kwamba ni jinsi ya kuhamasishana na upendo tu.
Mmeleta kipa Mwarabu.
Kipa kutoka Zanzibar umemwona?
Ni wazi hamtaki utani.
Hatutaki utani, tunataka tuoneshe kwamba sisi tumetanuka, nyanja zote zimetanuka. Kwa hiyo tunachokifanya tunafanya na watu wengine wajifunze kwamba hata angekuwa anatoka Mbeya, shabiki yeyote angeweza kucheza, kwa sababu leo hatuna limitation ya kwamba mwisho wa tatu au mwisho wa nne.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu ya taifa, pengine leo hii inasemekana kwamba pia watakuwepo kuja kuangalia.
Unajua, ukiongelea dabi ya mashabiki nadhani inaweza kuwa namba moja duniani. Maana ukizungumza hivyo nikwambie duniani, kwa sababu haijawahi kutokea hata kwa Manchester, kama Manchester kuwaita wana Manchester waje kukutana na wana Liverpool kutoka sehemu mbalimbali. Hii ni ya kwanza ambayo inatokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwamba dabi ya mashabiki ndio wanakutana. Na inahamasisha watu wengi na itakuwa live inarushwa. Na Azam ishatuambia iko live, watu watakuwa wanaangalia kwenye TV zao.
Mchezaji gani ambao mnamtegemea leo kwenye kikosi chenu?
Mimi nadhani wachezaji wote watacheza. Unavyosikia hata yule unayemuona hawezi kucheza atacheza. Hata yule aliyokuwa anagombania ugolikipa Ankozala tunaweza tukamweka dakika za mwisho mwishoni. Kwa hiyo msiwaze, wote watacheza.
Mnatarajia kitu kizuri leo hii baada ya game?
Leo itakuwa ni burudani juu ya burudani.
Mimi nikushukuru sana, baada ya mechi tuonane.
Asante sana.